Kitu ya kwanza mimi nataka kusikitika kwangu mimi mwenyewe kwa sababu 2022, Bwana Spika, nilipiga kura mbaya sana, na hiyo kura kwa maisha yangu tangu nifanye siasa sijawahi kupiga kura kama hiyo. Nilipigia watu sita kuanzia kwa president mpaka MCA na wote wakaanguka kura. Ndio hii maisha unaona mimi naishi hivi. Yaani watu wote wenye nilichagua wote walianguka, kuanzia kwa Raila mpaka MCA. Hiyo kweli unaweza ishi maisha mzuri kisiasa? Mambo inakuwa mbaya. Kitu ya pili, mimi nataka kuja kwa Natembeya, kwa sababu hiyo ndio subject ambayo inakuwa na mimi ni Mluhya. Mimi nataka kuambia, mimi nashukuru Honorable Raila Odinga kwa sababu ni kiongozi ambaye anaona mbele. Hata kama saa hii watu wanamlaumu, ho, tumempigia, tumempigia, lakini yeye ikikuja kwa maslahi ya watu wake wa region yake, hakuna. Bungoma hakuna, Trans Nzoia hakuna. Ile mambo iko huko ni sasa kuuza factory. Mimi kuna factory inaitwa Nzoia. Baba akiwa akinifunza mimi nikienda second school, miwa ilikuwa inalipa school fees yangu. Sasa saa hii tuliuza Pan Paper, tumeuza Mumias, tukauza Kitinda, tukauza jina ya Malakisi, hata Kenya Seed inauzwa kule kwa Natembeya. Sasa ile imebaki ni Nzoia. Sasa hiyo ndugu yangu, pia tuweze kulaumu viongozi wetu, hatuwezi walaumu, nao wanakaa hapo. Kwa hivyo mimi ya mwisho nataka kusema, omundu Muluhya, mtu anayemulia Muluhya, kama kuna mtu alikuroga, wewe uombe kabisa hiyo urogi iende. 2027 muungane, mpige kura pamoja. Sisi Wamalwa alikuwa anasema hivi, huwezi tusi mwenzako, na mimi nakubaliana na ule Siranjova amesema hapa, kiongozi kutusi kiongozi mwingine ni mbaya, lakini wakati mnaona mtu amekuwa, yani tunasema mtu amekuwa useless, yani hawezi kufaida, yani amekuwa recycled mpaka idea zimekosa, mnaenda kwa idea mpya. Mimi vile naona idea mpya ambaye iko na leo imeonekana Kakamega, wakati tumeanza convoy Vihiga ikikuja Kakamega ikielekea Trans Nzoia, ni George Natembeya, na Mungu awabariki.